Yes bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi Mtanzania? Isho boy Godwise, niite Hustler Kivutiwa. Karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe kwenye channel YouTube ya Info Package, then like, comment na kushare. Itakuwa ni kizazi. Pia pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler, pita pale, itakuwa ni kizazi zaidi. Moja kati ya matukio ambayo yamewahi kuisikitisha ama kuitetemesha game ya Bongo Flava ni tukio la Vanessa Mdee kutangaza rasmi kuacha mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Vanessa Mdee alikuwa kwenye peak na alikuwa ni msanii wa kike namba moja kwa wakati huo, na alikuwa tayari ashavuka boda na kwenda zake international kwa sababu alikuwa na kolabo nyingi tu ambazo zilikuwa ni nje ya East Africa. So Vanessa Mdee kutangaza kuacha game ya Bongo Flava ilikuwa ni kama imekuwa ghafla hivi, kwa sababu watu hatukutegemea kulingana na alivyokuwa anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Lakini kibaya zaidi ni uwezo aliokuwepo nao wa kufanya mziki kuwa mkali. Tunafahamu kwamba ngoma za Vanessa Mdee mpaka leo zikipigwa unahisi kama imetoka jana, imetoka juzi, kwa sababu ni ngoma kali kiukweli, au vipi bana? So mashabiki mara kibao tu wamekuwa wakimuuliza Vanessa Mdee kwenye comment kwamba unarudi lini kwenye game, kwa nini uliacha mziki, unajua zile kama hivyo. Lakini pia hata wadau wa mziki wamekuwa wakijiuliza pia Vanessa atarudi lini kwenye game, lakini pia wamewahi kukiri mara kibao tu kwamba wanamisi uwepo wa Vanessa Mdee katika game ya Bongo Flava. Binafsi pia ninamisi uwepo wa Vanessa Mdee katika game ya Bongo Flava. I hope wewe pia utakuwa unamisi uwepo wa Vanessa Mdee. So kupitia Insta live ambayo alikuwa anaifanya Vanessa Mdee, ameweza kutoa sababu ambazo zilimfanya yeye kuweza kuacha game ya Bongo Flava. Mmoja kati ya mashabiki alimuuliza kwamba Vanessa, mbona ni kama umeacha mziki na nini, tumekumisi, unajua zile za mashabiki. So Vanessa ameweza kutoa sababu kibao tu ambazo zimeweza kufanya yeye kuacha game ya Bongo Flava. So Vanessa anadai kwamba moja kati ya sababu ambayo ilimfanya yeye kuacha game ya Bongo Flava ni Roho Mtakatifu, yani unajua zile kwamba Roho Mtakatifu alimuongoza Vanessa Mdee kuacha game ya Bongo Flava, unajua zile. So Vanessa huyu hapa anafunguka ama anatoa majibu ya swali ambalo aliulizwa kwa nini aliacha game ya Bongo Flava, lakini pia Vanessa anakiri kwamba hawezi kuacha mziki kwa sababu mziki ni kipaji ambacho amepewa, so hawezi kukiepuka. Lakini kuhusu kufanya mziki serious kama alivyokuwa anafanya before, I don't know plans zipoje. Vanessa huyu hapa anafunguka zaidi.
Ni muda mrefu sijasikia ngoma yako mpya.
Got it. Okay, so mimi nilichukua break from industry ya mziki na nilizungumzia kwenye podcast yangu. Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa si haviendani na mimi tena, na nilipata changamoto sana kupitia msongamano wa mawazo.
Ndio,
I was depressed. I was going through a big depression and I needed a change.
ndio,
Isitoshe, nilikuwa naona kama Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa anataka kuniongoza kwenda direction tofauti, so nikachukua muda ku take care of my mental health, kuchukua muda ku take care of my spiritual health, na pia pamoja na hayo yote kujenga familia.
ndio,
So kama Mungu alikuwa anataka kuniongoza kwenye path nyingine.
ndio,
Mziki nilikuwa kwenye damu yangu.
ndio.
Mziki siku zote ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. So kusema nime
Asante sana, asante mno kwa kunichagua Godwise. Nite Hustler Kivutiwa. Hapa ni Info Package. Subscribe, like, comment na kushare, itakuwa ni kizazi kabisa. Pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler. Pita pale, itakuwa ni kizazi zaidi. For now sina la ziada. Stay safe.